Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Force News Tanzania, karibu katika siku nyingine tena kuyaangazia yale yaliyoandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Machi 24, 2026. Tunakutana hapa kuyaangazia yale ambayo yameandikwa katika kurasa za mbele, pasi na kusahau kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Toka mwanzo mpaka mwisho utakuwa nami Justin Kosan. Nikukumbushe kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa sana na sabuni za Wakawaka. Sabuni hii itakusaidia kuweza kuondokana na changamoto za madoa, changamoto ya harara, lakini pia wale ambao wanakumbana na changamoto za miwasho na ngozi kukosa nuru. Kwa hiyo sabuni hii ya Wakawaka itakusaidia kuweza kuondoa hizo changamoto. Nenda duka lolote lililopo karibu yako, kisha ulizia sabuni ya Wakawaka, utaipata kwa bei nafuu kabisa. Wakawaka, ng'ara kila siku. Na sasa tuanze kuyaangazia yale ambayo yameandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa hii leo ni mauaji ya utata yashika kasi, familia yagomea taarifa ya polisi kuwa ndugu yao amekufa kwa kuishiwa pumzi, wadai ni kipigo akiwa mikononi mwa mgambo, lakini mume asimuliwa mkewe alivyouawa kwa kisu da. Ni habari ambayo ipo kurasa wa 4 na wa 5. Kitanzi wa hujumu soko la mafuta ni habari ambayo ipo kurasa wa 6, na habari hii pia imeambatana na kauli ya waziri wa nishati Deogratius Ndejembi akisema kwamba hatutaraji kuona mfanyabiashara yeyote akificha mafuta kwa kisingizio cha kusubiri yapande bei. Nchi iko na akiba ya kutosha na serikali imejipanga kuhakikisha wananchi wanaendelea kuipata huduma bila kikwazo. Katika hili tumejipanga. Lakini habari hii kama nilivyosema, tutakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 6. Kuna habari nyingine hapa inasema umbali shuleni unavyowaathiri wanafunzi. Hii ni ripoti maalum ikiwa ni sehemu ya pili. Sugu atahadharisha agusia ya Oktoba 20. Haya ni mahojiano maalum ambayo tutakwenda kusoma zaidi ukurasa wa pili. Tukiachana na gazeti la Mwananchi Tanzania, sasa nakamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo lenye habari kubwa pia linaandika hapa, anasema serikali yatangaza hatua nyeti upatikanaji wa mafuta, ni kufuatia vita inayoendelea Marekani, Israel na Iran katika ukanda huo, yawahakikishia wananchi uwepo wa akiba mafuta ya kutosha. Lakini Dr. Yonazi ateta na mkurugenzi mtendaji TACAIDS ni habari ambayo ipo ukurasa wa 4. TMA JNIA zaadhimisha siku ya hali ya hewa kwa elimu. Lakini UTT AMIS wapanda mlima Kilimanjaro. DC Ubungo aita wananchi kambi maalum ya afya. Serikali yaboresha bandari kuinua uchumi. Na kuna habari nyingine hapa pia inasema jamii na jukumu la kujikinga na kipindupindu msimu wa masika. Ni habari ambayo ipo kurasa wa 18. Ndivyo ambavyo gazeti la Majira limeandika hivyo kwa siku hii. Tukiachana na gazeti la Majira, na sasa nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo lenye habari kubwa pia naandika hapa mapya upatikanaji wa mafuta nchini, serikali yatangaza akiba iliyopo, yaunda timu kufuatilia meli zinazokuja, Iran yadhibiti njia kuu ya mafuta kuikomoa Marekani. Ni habari ambayo utakwenda kuisoma zaidi kurasa wa 15 na wa 19. Lakini kuna ripoti ya uchunguzi hapa nasema nyendo za ujasiriamali zinavyogeuka kiini cha vifo. Ni habari ambayo utakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 5. Lakini mapinduzi tiba ya TB, akili unde yachukua nafasi, CWT yawasilisha ombi la maslahi bora ajira zaidi za walimu. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Lakini utata wa vifo, fundi simu afya mikononi mwa mgambo, mzee afariki chooni stendi. Ni habari ambayo pia unakwenda kusoma ukurasa wa 3 na wa 4. Wizi vifaa vya magari gereji washika kasi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika hivyo. Na sasa tuangazie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ni serikali yaonya kuficha mafuta, yaagiza EWURA ikague magara, timu kufuatilia yaliyopo njiani. Ni habari ambayo ipo kurasa wa 2. Lakini Mpinda asema wanandoa wawe wa kweli, ahoji sababu za wanaume wanaorudi nyumbani asubuhi. Habari ipo kurasa wa 7. TRA yaanza kufanyia kazi mapendekezo mfumo wa kodi. Ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Lakini Marekani yataja vipaumbele ushirikiano na Zanzibar. Tume ya uchunguzi yatarajiwa kuwezesha maridhiano. Ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Lakini mtoto ajinyonga kisa kukemewa aache kudokoa mahindi. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 4. Gazeti la Habari Leo limeandika hivyo. Na sasa mtazamaji, tuangazie yale ambayo yameandikwa katika habari za michezo, hasa katika uga wa michezo. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani, lenyewe hapa limeandika Steve Barker ajilipua, kuna jambo nyuma ya pazia. Huu ni mkataba mpya wa Mpanzu. Kumbuka Mpanzu amesaini mkataba mpya hapo jana, na msimu huu ni msimu wake wa pili akiwa na kikosi cha Simba. Lakini siku 9 ngumu, na hapa inamuonyesha kocha wa Young Africans Gonsalves ambaye bila shaka atakuwa na siku hizi ngumu. Habari ipo kurasa wa pili. Mechi ijayo Young Africans ni dhidi ya Prison na itakwenda kuchezwa pale dimba la KMC Aprili 4. Mwanaspoti yenyewe imeandika hivyo, lakini gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma ambao ni wa michezo lenyewe limeandika hapa Simba furu kijeko, Mpanzu wa saini tena, kocha Beka atamba kikosi chake kitakuwa tishio, awatisha wapinzani kuelekea na hapa inaendelea, lakini vita kali kuwania kiatu cha dhahabu. Wakati huo Young Africans yasema bado tuko vitani, dozi kurejea. Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma imeandika hivyo. Lakini tukiangazia gazeti la Majira ukurasa wa nyuma lenyewe limeandika hapa, linasema Makonda aikabidhi bendera Dar City kuiwakilisha nchi Afrika Kusini mchezo wa kikapu. Na kuna habari picha hapa, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Paul Makonda akimkabidhi bendera ya rais wa kikapu Hashim Thabit kwa ajili ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kikapu nchini Afrika ya Kusini. Lakini tukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine hapa inasema Rais Al Ahly aomba radhi. Majira katika ukurasa wake wa nyuma imeandika hivyo. Na sasa tuhitimishe na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa nyuma lenyewe limeandika Makonda awapa neno Dar City, lakini Beka ataka mabao zaidi Simba, Mpanzu ajifunga Simba, lakini JD atangaza ujio mpya. Ni habari ambayo ipo ukurasa wa 21. Ukurasa wa 22 pia na wenyewe unaandika hapo, unasema Guardiola asema Arsenal iko imara ubingwa England. Ndivyo ambavyo magazeti ya siku hii ya leo yameandika hivyo. Mimi nimekupitisha kwa uchache tu, lakini kwa undani zaidi unaweza kujipatia nakala yako alafu ukasoma kinaga ubaga. Ni kukumbushe toka mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami Justin Kosan, lakini kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa sana na sabuni ya Wakawaka, sabuni ambayo ni bora na imara kwa ajili ya afya ya ngozi yako wewe ambaye umekuwa ukisumbuliwa na changamoto za harara, changamoto za madoa, lakini changamoto za mwasho pia wa ngozi. Kupitia sabuni ya Wakawaka utakwenda kumaliza kabisa changamoto hizi. Nenda duka lolote lililopo karibu yako, kisha nunua sabuni hii kwa bei nafuu kabisa, utaniambia matokeo yake. Asante na kwa heri.